Awi! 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 Vijana!
Jeuri ya chama.
Vijana!
Jeuri ya chama.
Samia!
Kazi iendelee.
Samia!
Kazi iendelee.
Robi John!
Kazi iendelee.
Mwita Waitara!
Kazi iendelee.
Kiore!
Kazi iendelee.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Isaya Sangai Paulo, ni katibu wa jumuiya moja ya vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Gwitiryo. Pia kitaaluma ni mwanasheria. Nilipata barua kutoka ofisi ya UVCCM wilaya ya Tarime ikinitaka au ikinielekeza kuja kusimamia uchaguzi wa kumpata katibu wa UVCCM kata ya Kiore. Ndugu zangu vijana, sijaja hapa kwa ajili ya kutafuta mshindi. Tumekuja hapa kwa ajili ya kumpata katibu wa jumuiya ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kiore ambaye ataenda kutuvusha. Isha katibu wetu tumempata ni ndugu Boniface Mwita Mwise. Kwa hiyo tunawaomba mumpe ushirikiano wa kutosha. Tunaomba yale makundi ya kampeni sasa yaishe. Sisi ni nyumba moja, tunajenga chama kimoja. Kwa hiyo tushikamane, twende tukapiganie Chama cha Mapinduzi. Na pia ninawaambia kiongozi ambaye mpatikana siku hii ya leo, nenda kahamasishe vijana wajitokeze kwa wingi, waende wakajiandikishe kwenye daftari la kudumu la mpiga kura muda utakapofika, na wasiishie tu kujiandikisha, bali pia muda wa uchaguzi ukifika waende wakapige kura ili waweze kutimiza haki yao ya kikatiba ya kumchagua kiongozi ambao wao wanaona anafaa na anaweza kuwavusha kwenda sehemu nyingine. Na pia vijana, msiogope, msisite kwenda kuwania kwenye nafasi za uongozi ndani ya vitongoji vyenu na ndani ya vijiji vyenu, kwa sababu vijana ndio jeuri ya chama, vijana ndio jeshi kubwa, vijana ndio kila kitu katika maendeleo ya taifa. Na vijana sasa hivi tunaweza, tuna sifa na tuna vigezo. Na vijana wa Chama cha Mapinduzi ni vijana imara ambao wanaaminika na wanakubalika kwenye jamii. Kwa hiyo ninawaomba, muda ukifika, msiogope, kachukueni fomu, msiende kujipima, nendeni mkawanie nafasi za uongozi pale ambapo unaona una fit au unaweza kukisaidia chama, nchi pamoja na wananchi. Mwisho kabisa, sisi ni Chama cha Mapinduzi. Jukumu letu kubwa kama vijana wa kizalendo wa Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba tunamsemea mazuri kiongozi wetu, mwenyekiti wetu wa chama Dr. Samia Suluhu Hassan. Yale mambo ambayo anayafanya twende tukiyaseme kwenye jamii. Kumsemea mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Tarime Vijijini Mwita Mwikwabe Waitara, yale mazuri yote ambayo ameyafanya kwenye kata yetu ya Kiore, twende tukawaambia wananchi. Na pia kumsemea diwani wetu mwanamama shupavu, jasiri, mpambanaji, asiyeogopa wala asiyetetereka, Robi John. Ni diwani mpambanaji, jasiri na mwenye uwezo wa kuwavusha pale ambapo mtakuwa mmemwamini kwa mara ya pili. Kwa hiyo ninawaomba vijana, hakikisheni Chama cha Mapinduzi kinaenda kushinda tena kwenye vitongoji vyote pamoja na vijiji vyote kwenye kata hii ya Kiore. Hakikisheni bendera ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kupepea kila mahali. Hakikisheni mnailinda na kuienzi katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la 2022. Mwisho kabisa niwaambie, ninashukuru sana Mwenyezi Mungu, mchakato umeenda vizuri, umeisha vizuri. Pia niwashukuru viongozi wa kata ya Kiore, katibu wa chama kata ya Kiore, mwenyekiti wa vijana kata ya Kiore rafiki yangu Siki, pamoja na mjumbe kutoka UWT kuja UVCCM mama yetu hapa. Pia nawashukuru sana. Nimshukuru Hamasa wa kata ya Kiore, amefanya kazi yake vizuri. Mwisho kabisa niwashukuru Wajumbe wa baraza la Jumuiya Moja ya Vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kiore kwa uvumilivu, heshima, nidhamu ambayo mmeweza kuonyesha. Mwenyezi Mungu awajalie, awabariki, muendelee kuwa na moyo huo huo, msikate tamaa, bado kwa nafasi zingine mnaweza mkagombea na mkapata ushindi. Mwisho kabisa ni shukuru ofisi ya Jumuiya Moja ya Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime ikiongozwa na ndugu yetu mpendwa kabisa Comrade Godi Gofigo Gotora pamoja na katibu wetu mpendwa mchapakazi mwenye upendo na vijana wake ndugu Tito Paulo Masele kwa kuweza kuniamini mimi katibu wa Jumuiya Moja ya Vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Butirio Isaya Sangai Paulo kuja hapa kama msimamizi mkuu wa uchaguzi huu. Mwenyezi Mungu abariki sana. Kwa pamoja tuendelee kushirikiana kwa ajili ya kuweza kukivusha chama chetu. Asanteni sana.
Dhati kwa uongozi wa wilaya kwa ajili ya kuweza kufanikisha jambo hili ambalo lilikuwa ni kilio kikubwa sana kwa vijana wa kata ya Kiore. Tumeweza kufanikisha zoezi hili kumpata katibu wa UVCCM ndani ya kata ya Kiore. Ndugu zangu wajumbe, sisi tulikuwa hatupambani wala kushindana. Tulikuwa tunapambana kama ilivyosema mwanzo. Hivyo basi isitokee tunatoka hapa tunatengeneza makundi mengine, hapana. Tuungane katika umoja wetu kukisapoti Chama cha Mapinduzi, pia kumsapoti katibu wetu aliyepatikana siku ya leo ndugu Boniface Mwita Mwise. Tumpe ushirikiano kwa ajili ya kuleta maendeleo ndani ya UVCCM kata ya Kiore. Nisiwe na maneno mengi sana, lakini pia niwaombe pia ndugu wagombea ambao hamjapata nafasi hii au kura hazijatosha, kwa sababu siwezi kusema kwamba mmeshindwa, kura hazijatosha. Muwe na mshikamano, mjisikie mko nyumbani. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Na sahihi na uchaguzi umeenda vizuri, maana wahenga walisema kwamba kushindana sio kushindwa, lakini huenda haikuwa ni mapenzi ya Mungu kufika hiyo nafasi. Lakini pia ni wasia kwamba huenda kuna nafasi nyingine naweza nikakutana sehemu nyingine tukashirikiana katika sehemu tofauti tofauti. Huenda leo nisiwe katibu, lakini kesho hata tukakutana katika nafasi nyingine, huenda hata zaidi ya ukatibu. Mungu awabariki, muwe na amani ya Bwana.
Nafikiri mimi naweza nikasema kwamba uchaguzi umeelekea sahihi na wote tumeshuhudia. Kwa hiyo tutakapokuwa hii nafasi haizi ilikuwa sio riziki, tutajaribu tena kipindi kingine. Tupo wote pamoja, CCM ni yetu, vijana oye!
CCM inogile. Kwanza nitangulize shukrani zangu za dhati kwa maono yenu mlioyaona na kunichagua kuwa katibu wa UVCCM kata ya Kiore.